Penda tusimame. Tutaimba wimbo nambari 45 kwa wale wako nje na wamejiunga pamoja nasi, mnaweza kuimba pamoja nasi tunapokuja kuanza ibada yetu. Song number 43, Songs of Worship, Come and Dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. Oh, with his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Oh, come and dine, the Master calleth, come and dine. Oh, you may feast at Jesus' table all the time. Oh, you fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Oh, the disciples came to life, oh, as obeying Christ's command. So the Master called to them, come and dine. Oh, there they found their heart's desires, bread and fish upon the fire. That he satisfies the hungry every time. Oh, come and dine, the Master calleth, come and dine. Oh, you may feast at Jesus' table all the time. Oh, you fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Oh, soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. Oh, the host of heaven will assemble thee. Oh, to be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Oh, come and dine, the Master calleth, come and dine. Oh, you may feast at Jesus' table all the time. Oh, you fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Oh, soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the host of heaven will assemble thee. Oh, to be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Oh, come and dine, the Master calleth, come and dine. Oh, you may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. 110, nyimbo za Injili, ni tabibu wa karibu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, una rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifuni Za Yesu Bwana, upweke limetukuka, jina lake Yesu. Atupaye uhai, wala hatutumai ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, upweke limetukuka, jina lake Yesu. Tunamlipia na hatia, ametuchukulia. Tenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, upweke limetukuka, jina lake Yesu. Uliona damu, jina la Yesu Kristo Bwana, huyu na sifa mwenye kufa asishinde na kufa. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, upweke limetukuka, jina lake Yesu. Kila mmoja asimame, sifa zake zivume. Wanawake na washike, tusifu jina lake. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka, jina lake Yesu. Kuna vijana wote tena wampendao sana, wazee wake wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka, jina lake Yesu.
Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunapenda kushukuru kutoka mioyoni mwetu kwa ajili ya kutupea nafasi hii kuweza kukutana kwa ajili ya ibada yetu ya Jumatano.
Yes, Lord.
Bwana wetu Yesu Kristo, umekuwa mwingi wa rehema kwetu, umetuhifadhi kila mmoja, umetulinda Bwana, umetuwezesha kukutana kwa ajili ya ibada yetu ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo, tunapenda kujiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba kwamba upendezwe kunena nasi Bwana, upendezwe Bwana kuzungumzia kila mmoja wetu Bwana. Hata ndugu yetu anapokuja kusimama mahali hapa, tunapenda kumweka wakfu mikononi mwako. Ukapendezwe.
Pendezo ya kwamba Bwana yale atakayonena si maneno yake, bali iwe ya kwamba ni maneno yako Bwana.
Yes, Lord.
O Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiye uliweza kuwafunga hata simba vinywa wasiweze kumshika Danieli. Na hata leo hii Bwana, kwa ajili ya ndugu yetu unaweza kumfunga kinywa chake asiyanene yaliyo yake.
Yes, Lord.
O Bwana, kwa ajili ya utukufu kwa neno lako Bwana, na hata kwa jina lako tunamweka wakfu mikononi mwako, ya kwamba Bwana anapokuja kusimama mahali hapa, Roho wako Mtakatifu akapendezwe kuchukua mamlaka mahali hapa Bwana.
Amen. Yes, Lord.
Tubarikiwe tukiwa katika ibada hii, neno lako linaposomwa Bwana ukalihuishe, likaweze kuwa la baraka katika nafsi zetu na hata kwa maisha yetu Bwana likaweze kuzaa matunda. Wapenzi wetu wakiwa huko nje wakisikiza neno hili Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Tunaomba kwamba unapotubariki nao pia Bwana ukawabariki.
Amen.
Mwisho wa ibada, sifa na utukufu vikurudie. Ni katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen. Mbeleni naendelea,
Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue kwa imani nisimame, unipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Natamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba. Ewe Bwana uniinue kwa imani nisimame, unipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Bwana awabariki sana. Amen. Nawakaribisha katika ibada ya leo katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Naamini ya kwamba Mungu amewapa afya na uzima na kuwawezesha kuwa katika ibada ya leo.
Amen.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa ajili ya kuchelewa sana, kwa sababu ya tuko na dakika 30 tukiwa tumechelewa, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Ningependa tusome kutoka Biblia zetu katika Genesis. Tutasoma katika Genesis. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Tutasoma katika Genesis chapter 28. Genesis chapter 28 kuanzia mstari wa 13 hadi 15. Tutauliza ndugu atusomee. Nitasoma kwa Kiingereza alafu ndugu atatusomea. Chapter 28 from verse kuanzia verse 13 to 15. Acha tusome maandiko yanasema, acha tuanzie verse 10. And Jacob went out from Beersheba and went towards Haran. And he alighted upon a certain place and tarried there all night, because the sun was set. And he took of the stones of that place and put them for his pillows, and lay down in that place to sleep.
And he dreamed, and behold, a ladder set up on the earth, and the top of it reached heaven. And behold, the angels of God ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham thy father, Lord God of Isaac. And the land whereupon thou liest, to thee will I give it, and thy seed. And thy seed shall be as the dust of the earth, and thou shalt spread abroad to the west, and to the east, and the north, and the south. And in thee, and in thee, and in thy seed shall the families of the earth be blessed. And behold, I am with thee, and I will keep thee in all places where thou goest, and will bring thee again unto this land. For I will not leave thee until I have done that which I have spoken to thee of. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Let's pray. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu unayetupenda, tunajisalamisha mikononi mwako jioni ya leo kwa ajili ya ibada hii, tukiamini ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, kama kuna chochote Bwana Mungu wa rehema ambacho kinaweza kusimama kama pingamizi kwa neno lako Bwana wetu Yesu Kristo jioni ya leo, tunakuomba Bwana ukaliondoe.
Amen. Mm.
O upinzani wote, wazo lolote, jambo lolote, tendo lolote ambalo Bwana kama wanadamu tumetenda, na unajua adui anaweza kutumia hiyo Bwana kunyima watoto wako baraka na kuwapiga.
Mm. Mm.
O Bwana, tunasalamisha mikononi mwako tukiomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu kwamba Baba utaliondoa hilo Bwana, na rehema zako Bwana wetu Yesu Kristo zikawa pamoja nasi.
Mm.
Mkono wako Bwana ambao ni mkuu sana uweze kufunuliwa kwetu. Baba Mungu wetu, kaunyoshe Bwana kwa haya maandiko, na Bwana ukaweze kutufunulia Bwana kiini cha hayo maandiko na kila ambacho najua tunahitaji Bwana wetu Yesu Kristo kujua kutoka kwa hayo maandiko, kutusaidia kuwa Wakristo bora kuliko vile tumewahi kuwa.
Amen. Amen.
Mungu uliye mwingi wa rehema, Bwana usiyebadilika, Bwana wetu, tusamee makosa yetu, tusafishe kwa damu yako Bwana.
Amen.
Mungu, tunasimama hapa dakika chache tu Bwana na kuomba ikupendeze ukaweze Bwana kusema angalau jambo hata likiwa dogo namna gani, lakini Bwana tukapata faraja kutoka kwa hilo jambo.
Amen.
Mioyo yetu ikainuliwe, mioyo yetu ikatiwe nguvu, ukajibu maombi yetu Bwana Mungu wetu, ukaweze Baba kutukosoa na kutusaisha na kuturekebisha Bwana wetu.
Amen. Mm. Amen.
Tusaidie Mungu wetu mpenzi, tunapojikabidhi kwako katika jina pendo la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Amen.
Tutaketi. Kwa ajili ya muda, ningependa kusema kwamba mahali ambapo tumesoma hapo, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Ni hadithi ya Yakobo ambayo tunajua sana maisha yake. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Yakobo alizaliwa na ndugu yake Esau, na waliishi pamoja, watoto wa Isaka. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Aliyebarikiwa mama yao Rebeka aliyebarikiwa. Bwana wetu abarikiwe sana. Na mahali ambapo tumesoma ni mahali ambapo Yakobo alikuwa amemdanganya baba yake Isaka na kuiba haki ya mzaliwa wa kwanza kutoka kwa ndugu yake Esau. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Alikuwa amedanganya. Nataka mkujue ya kwamba alikuwa amedanganya, na bila shaka Mungu aliruhusu hilo jambo kwa sababu Mungu ajuaye mambo yote kabla msingi wa ulimwengu haujawekwa. Mungu anajua mioyo yetu kabisa kabisa kabisa. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Alijua ingawa Esau ni mzaliwa wa kwanza ambaye bila shaka haki ya mzaliwa ya kwanza ilikuwa ni yake, lakini kabla msingi wa ulimwengu haujawekwa, Mungu akitazama katika moyo wa Esau hakuona ule udhamini wa kuweza kudhamini hiyo birthright.
Hakuona kabisa ndani ya Esau akitamani si hiyo birthright, akihifadhi, akiitunza ndani yake. So Mungu aliona huyu ni mtu ambaye hiyo birthright haimaanishi kitu kwake. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Na hivyo ndivyo inavyokuwa. Mungu anajua mioyo yetu kabisa, anatuelewa, anaelewa mwanzo wetu na mwisho wetu. Mungu anajua tangu kabla hatujazaliwa hapa duniani, alijua tukija hapa duniani, anajua mawazo yetu, anajua nia zetu.
Mm.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Mipango yote na mambo yote ambayo yatafanyika katika maishani mwetu, Mungu aliyajua kabla msingi wa ulimwengu haujawekwa.
Mm.
Mungu alijua tutakuwa hapa leo hii.
Amen.
So hakuna kitu kigeni ambacho katika maishani mwetu unaweza kufanya na useme hiki ni kitu ambacho kimempata Mungu ghafla. Hapana, inapata wanadamu ghafla, lakini Mungu alijua.
Mm.
Aliona likifanyika, aliona likitendeka, aliona mwanzo wake, aliona mwisho wake. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
So Mungu aliyejua Esau, akajua Esau moyoni mwake hadhamini hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. So akaruhusu mwenye alikuwa na shauku, mwenye alikuwa na hamu, mwenye angetunza hiyo. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Tulikuwa tumesema ya kwamba moyo wako kama hauwezi kudhamini na kutunza mambo ya Mungu. Si Mungu anataka mtu ambaye moyoni mwake anadhamini neno kabisa. Yaani neno ni kwake ni kila kitu. Afadhali akose chakula, afadhali azikwe, afadhali auawe, lakini asiondolewe neno.
Mm.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Yaani afadhali kitu kingine kifanyike maishani mwake, lakini neno kitu kisidhuru neno, kitu kisiingilie neno, kwa sababu kwake mwaminio neno ni muhimu sana, kwa sababu neno kwa mwaminio ni uzima. Neno kwa mwaminio ndio kila kitu, mali yetu, utajiri wetu, si baraka zetu na chochote ambacho utapata hapa duniani inatokana na neno.
Amen.
So Mungu anajali sana kiini cha moyo wako, kiini cha moyo wangu. Ndio naona Bwana wetu abarikiwe sana. Katika Yeremia, nafikiri katika Yeremia, Bwana Mungu anasema mimi Mungu nachunguza mioyo, si na vijaribu viuno, si kumpa mtu si kiasi cha matendo yake, na kumpa mtu kulingana na njia zake. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Mungu anasema I search the hearts. I search, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Si, na hakuna kitu ambacho mwanadamu atafanya hapa duniani ila kile kinachotoka moyoni mwako. So kile ulicho moyoni mwako ndiyo tunaita maisha yako.
Amen.
Hiyo ndio tunaita wewe. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hauwezi kuwa kingine kuliko kile ulicho moyoni mwako, mawazo yako. Si Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Najua nabii alikuwa anasema, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nasoma ujumbe, nabii anasema afadhali niende jehanamu. Si Bwana wetu abarikiwe sana.
Mm.
Yeah, afadhali niende jehanamu. Kwa usijua alikuwa anasema namna gani. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
But it's like he was saying, Bwana wetu abarikiwe sana.
Mm.
Hakuna kitu kibaya kama kuwa mnafiki. Yaani mtu wa kujifanya. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See that? Mtu mwenye anajifanya ni mbaya kuliko kitu kingine chochote.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So kile tulicho ndicho tunaita wewe ama tunaita mimi.
Mm.
Na hicho ni kile kilicho mioyoni mwetu.
That's
Kwa sababu mambo yote yaliyo mioyoni mwetu, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Si ndiyo yanaunda sisi.
Mm.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
We are today what we are because of what we are in our hearts. Kile tulicho mioyoni mwetu ndicho tulivyo, ndivyo tulivyo. Na mambo tunayofanya, tunayafanya yakitoka wapi? Moyoni. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
So Esau hakujali. Yakobo akishachukua birthright ya Esau akitoroka, Mungu alijua huyu ni mwizi, ameiba birthright ya ndugu yake. Mungu alijua huyu kijana amedanganya baba yake kipofu, amedanganya. Afadhali kama angedanganya mtu mwenye ako na macho, lakini anaenda anadanganya mzee Kipofu, baba yake aliyemzaa. Lakini Mungu, Bwana wetu abarikiwe sana, alijua hiyo.
Amen.
That's why, listen brother, ndio naona Bwana Mungu anasema hapa. Bwana wetu abarikiwe sana. Si maandiko yanasema hapa, tazama Bwana akasimama juu ya hiyo ngazi na akamwambia, mimi ni Bwana wa baba ya wa Bwana Mungu wako, Bwana wa baba yako Bwana Mungu wa baba yako Ibrahimu, Bwana Mungu wa baba yako Isaka, na nchi unayolala kwayo, hiyo nchi nitakupa wewe na uzao wako. Sasa sikiza hapa, na uzao wako utakuwa kama changarawe ya ardhini, nao utapanuka, si utapanuka kwenda magharibi, kwenda mashariki, kwenda kaskazini, kwenda kusini, na ndani yako wewe na katika uzao wako familia zote za dunia zitabarikiwa. Every man on earth. Kama leo hii unapata baraka, unapata kwa sababu ya hilo jambo.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Look at what God is talking to Jacob. Na tazama niko na wewe na nitakuweka, yani nitakulinda mahali popote utakapoenda mpaka nitakapokuleta tena katika nchi hii. Sitakuacha mpaka niyatende yale ambayo nimenena kukuhusu wewe.
Amen.
Is that right?
Amen.
Now God is talking to who? God is talking to mtu ambaye ana vituko. See that? Mtu ambaye amedanganya, mtu ambaye yani ametumia kila aina, ni mjanja. Mungu anajua huyu mtu ni mjanja. But you see, Mungu anasema, oh, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Wewe Yakobo, mimi nitakubariki popote uendapo uko, mimi niko na wewe. Popote utakapokuwa, mimi nitakuwa na wewe daima, sitakuacha. Why? Mungu aliangalia kile kitu kilichokuwa ndani ya Yakobo. That's what God saw. Sisi wanadamu tuliona Yakobo na makosa yake. Mungu aliona Yakobo akitazama katika moyo wake, akiona Yakobo kama mtu ambaye anampenda Mungu sana, mtu ambaye moyo wake wote anampenda Mungu.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa amefanya kosa hilo, amedanganya, ilibidi alipie. See, ilibidi alipie. Mungu amemwahidi. Can you see that? Mungu amemwambia, I'll be with you. Nitakuwa na wewe wherever thou goest. Popote utakapoenda, hata kama utalala vichakani, hata kama utakuwa wapi, hata kama utakuwa juu ya bahari, si mimi nitakuwa na wewe, sitakuacha, sitakuacha. Anasema tazama, I am with thee. Si ati nitakuwa niko na wewe hata mahali umelala hapa, mimi Yakobo niko na wewe na nitakulinda, si katika mahali popote utakapoenda, mpaka nitakapokurudisha katika nchi. Sitakuacha mpaka nitimize yale yote ambayo nilinena kukuhusu, yale maneno ambayo nimenena. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
What am I trying to show? Niko najaribu kuonyesha kwamba much as God, Mungu akijua Yakobo, nia moyo wa Yakobo, akijua moyo wa Yakobo vile ulivyo, si na vile anavyopenda Mungu, anavyopenda haki ya mzaliwa wa kwanza. Lakini Mungu anamwambia hapa, Mungu amemwambia nitakubariki. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alihakikisha ya kwamba Yakobo hawezi kuruka hiyo kosa lenye alifanya. Kosa lenye alifanya, he must pay for it. Lazima alipie hilo kosa kwa kudanganya. Mungu ndiye aruhusu, lakini inakuja kutuonyesha ya kwamba Bwana yetu abarikiwe sana.
Amen.
Much as God loves us so much, is that right?
Amen.
But God makes sure that you will pay for the little things we do. Makosa tunayoyafanya lazima tulipie. Mungu alipenda Daudi sana, alipenda Daudi mpaka Mungu akiandika biography ya Daudi anasema David was a man after God's own heart. Daudi alikuwa na moyo kama wa Mungu mwenyewe. Daudi, blessed be the name of the Lord. Alikuwa na moyo kama wa Mungu mwenyewe. Bwana wetu abarikiwe sana. Lakini Daudi ndio huyo hapa ndugu, amedanganya. Daudi ndio huyo hapa Hata wacha kudanganya. Daudi ndio huyo hapa anachukua bibi mwenyewe. Daudi ndio huyo hapa anafanya nini? Anaua, anapanga njama mpaka wanaua Uria. Si mpaka wanazika, na I'm sure Daudi alienda mazishi ya Uria na akasimama kama mfalme kuongea kuhusu Daudi, I mean kuhusu Uria. Na I'm sure Daudi alisema Uria ni askari wangu aliyekuwa nilimpenda, alikuwa askari wangu mzuri, alijitolea, natuma rambirambi zangu na moyo wangu wote kwa familia yake, mjane wake ndio huyu hapa na watoto. Naomba Mungu atawasaidia, na sisi kama serikali ya Daudi tutakusaidia kama kutakuwa na jambo, taachia kwamba tumekufanyia. Daudi ndio yeye anaongea katika mazishi ya nani? Ya Uria. Nani alipanga Daudi apigwe mshale? Ni Daudi. Is that right?
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Mungu, Daudi akiongea hiyo maneno, Mungu alijua huyu Daudi hata moyoni mwake tayari wakizika Uria anataka kuchukua huyu mwanamke na awe bibi yake. God knew all that. Blessed be the name of the Lord. So much as God loved David, ingawa Mungu alipenda Daudi sana. Si Mungu ndiye aliyeteua Daudi, akatuma Samueli akampaka mafuta kuwa mfalme. Na Mungu akampa Daudi ushindi, akaua simba, akaua dubu, akaua Goliati, akawa na nguvu nyingi sana na uwezo mwingi sana. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
But still brother, hilo kosa lenye Daudi alifanya ilibidi alipie. Tunakubaliana?
Amen.
Ilibidi Daudi alipie hilo kosa. My David, as I love you, but you must pay for this. See, sikuachi tu. Nikikuacha tu watu wataona kwamba me am overlooking sin. Mi napuuzia dhambi. See, Bwana wetu abarikiwe sana. Nilikuwa nimesema statement hapa, Bwana wetu abarikiwe sana. Amen. Blessed be the name of the Lord. See, nilikuwa nimesema statement hapa kidogo. Sijui kama nitaipata hapa. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
But I had said, I had read a statement here ya kwamba Bwana wetu abarikiwe sana. Even God is so gracious. Ingawa Mungu ana upendo mwingi sana, but he will never clear the guilty. Hayo hataweza kuachilia watu wenye wako na makosa. Mungu ana upendo. Mungu wa rehema nyingi sana, lakini dhambi lazima ilipiwe. Kosa lenye umefanya lazima ulipie katika njia moja ama nyingine, lazima ulipe. Haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini lazima ulipe. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Are we together, brethren?
Amen.
Now let us see David now. Tusome katika Genesis 32. Bwana wetu abarikiwe sana. Genesis 32. Na Daudi, I mean, na Yakobo, yeah, we are talking about Jacob. Na Yakobo akaondoka katika njia yake, na malaika wa Bwana wakakutana na yeye. Amina.
Amen.
Na wakati Yakobo alipoona akasema, hili ni jeshi la Mungu, na akaita mahali pale Mahanaimu. Na Yakobo akatuma wajumbe mbele yake kwa Esau ndugu yake katika nchi ya Seiri, si katika nchi ya Edom, na akaamuru wao, si akisema, hivi ndivyo mtakavyonena na bwana wangu Esau, mwambie mtumishi wako Yakobo asema hivi, nimekaa katika nchi ya Laban, nimekaa mpaka sasa, na mimi nina ng'ombe wa dume na punda na makundi na wafanyikazi wa kiume na wa kike, si na nimetuma kuambia bwana wangu kama nitapata neema machoni mwake. Na watumishi wakaenda na wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifikia ndugu yako Esau, naye pia anakuja kukutana na wewe akiwa na watu 400. Na Yakobo akaogopa sana.
Amen.
Amina. Si Mungu alikuwa amemwambia nitakuwa na wewe, nitakubariki, nitafanya kila kitu. Lakini Mungu ilibidi alete pressure, aruhusu pressure kwa Yakobo. Is that right?
Amen.
Because nini, maisha na biography ya Yakobo haingemalizika vizuri. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Bila Daudi Yakobo kujirudia na kujua ya kwamba alifanya makosa. Are we together?
Amen.
Yeah. So sasa anarudi nyumbani na Mungu anaenda na raise, anainua pingamizi, anainua see pressure, see pingamizi, upinzani kutoka upande ule mwingine. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Yakobo akaogopa sana na akatatanishwa. Si, na akagawa watu si waliokuwa naye na makundi ng'ombe na ngamia, na vikawa vikundi viwili. Na Esau na akasema, kama Esau atakutana na kundi la kwanza na alipige, basi la pili ataliacha litoroke, ambayo limebaki litatoroka. Na Yakobo akasema, O Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Mungu wa baba yangu Isaka, wewe uliyeniambia mimi, rudi katika nchi yako na katika watu wako, si na ukasema utanitendea mema, mimi sistahili. Are you seeing that?
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Wakati Daudi alipokuwa kule, Yakobo alipokuwa kule, hakujua, hakuwa na shida, aliona hiyo mambo ya kudanganya na vitu vingine liisha. And that's what happens to us. Sometimes when we do wrong, baada ya kufanya makosa, alafu baada ya muda mfupi tunafarijika mioyoni mwetu tukiamini ya kwamba all is over, yote imekwisha, hakuna shida, hakuna tatizo. Mioyo yetu inafarijika. Blessed be the name of the Lord. Mtu mmoja katika lugha ya kawaida anasema when the dust has settled down. See, tumekuwa na vumbi, jambo limefanyika, vumbi imeinuka, watu wanaongea nini na nini. Alafu baada ya vumbi kutulia na mioyo ya watu inatulia na hali inakaa imetulia na inakaa kana kwamba Mungu amesahau. Is that right?
Amen.
That's when God rises up. Huo ndio wakati Mungu anainuka sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. See? Mungu akainua upinzani upande ule mwingine. Kukuja, why did God raise that? To help David to come back to himself, come back to his senses, to realize his mistake. Ili alifanya hivyo asaidie Daudi ajirudie.
Amen.
Unajua ndugu na dada, mradi wewe na mimi tuna kitu cha kuzingizia, kuna kitu cha kushikilia. Nimefanya hivi kwa sababu ya hii, nimefanya hivi kwa sababu ya hii. Mradi tuna kitu cha kuweza, some excuse, hatutatubu. As long as you have an excuse for what you have done, God will never, never take away your sin.
Amen.
Mungu hawezi kuondoa dhambi yako. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nikiongea na ndugu mwingine nikimwambia, ndugu, see that hata kama huyu amefanya makosa, hata kama ni nini, mpaka utakapojirudia ujue ya kwamba you are wrong, wewe uko makosani, na ukubali na moyo wako wote kwamba uko makosani.
Amen.
Mungu hawezi kukusamea. Mungu hawezi kuondolea hilo jambo. And I want to tell you, brethren, my precious brothers and sisters, hapa na kule nje, as long as you raise an excuse for the wrong that you have done, you have done wrong, umefanya kosa na uwe na kisababu, wakikuuliza mbona umefanya hivi, uraise an excuse, useme nilifanya hivi kwa sababu ya hii, basi hilo kosa haliondolewi. Mungu anataka kwamba ujirudie na useme, wakwambia hata kabla mtu hajakuuliza, moyoni mwako ujue I am wrong. Kabla mtu hajakuuliza, wewe mwenyewe ujue ya kwamba niko makosani. Toba ndiyo hiyo. Toba ni wakati unajishtaki mwenyewe kabla hujashtakiwa. Hiyo ndio tunaita toba.
Amen.
Bwana wetu abarikiwe sana. Na Mungu anapenda moyo wa aina hiyo. Moyo wa aina hiyo ndio Mungu anafurahishwa nayo. Mtu mwenye atajirudia kabla pressure haijakuja kwake, kabla mambo haijainuka, ajirudie na ajue mimi niko makosani.
Wakati unapotambua uko makosani na moyo wako uvunjike, Mungu anaondoa hilo kosa mara moja.
Amen.
Amina. Mungu aliondoa makosa ya Daudi, Mungu aliondoa makosa ya Yakobo kwa sababu walijirudia. Walijirudia na mioyoni mwao wakatambua ya kwamba they were wrong.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Nilikuwa nimeongea, oh, Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nimeongea kuhusu hili jambo la Daudi kuhesabu watu. Enda usome hiyo story yote, Daudi akihesabu watu. Baada ya Daudi kuhesabu watu, na Mungu akamwambia umefanya makosa. Na Mungu akatuma nabii, sijui alikuwa nani, akamwambia enda ambia Daudi achague punishment yake. Ninampa vitu vitatu achague kwa hizi vitu. Moja, ya kwanza, apate njaa katika taifa la Israeli kwa miaka mitatu. Miaka mitatu njaa, kumaanisha maelfu na mamia ya maelfu ya watu wangekufa, wanyama wangekufa, viumbe vingekufa, kwa sababu ni njaa Mungu ameleta. Imagine njaa yenye Mungu ameleta. Daudi akajua kama nitaruhusu njaa yenye Mungu ameleta, mimi nimekwisha, hakuna vile nitafanya. Ama jambo la pili, akubali ni adui amtwange, nilete adui amtwange kwa miezi mitatu. Daudi akajua Mungu akiruhusu adui zangu anitwange, mimi nimekufa. Na Mungu akamwambia jambo la tatu, ama Daudi uniruhusu mimi mwenyewe Mungu nikutwange kwa siku ngapi? Tatu. Chagua kwa hizo, njaa, adui ama mimi. Daudi akasema, Bwana akaambia huyo nabii, enda ambia Bwana, afadhali nianguke mikononi mwa Mungu kuliko kuanguka katika mikono ya adui.
Amina.
Na nawaambia ndugu na dada, kama umefanya kosa, kule kujirudia na kutubu ni kuanguka mikononi mwa Mungu.
Amen.
Unapojitetea ni kuanguka mikononi mwa shetani. Na shetani hana huruma, atakutwanga.
Amen.
Mungu kwa sababu hiyo ndio uchaguzi wako. Umechagua kuanguka upande wa shetani, atakutwanga.
Amen.
So afadhali uanguke mikononi mwa Mungu. Unaanguka mikononi mwa Mungu namna gani? Kwa kutubu hilo kosa, kukubali I am wrong, I am wrong, I am wrong, Lord have mercy. Then now umeanguka mikononi mwa Bwana. Sasa Bwana atakutwanga akiwa na huruma. Si ati atakuacha tu, hapana, atakutwanga akiwa na huruma.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
I think that is very true, brethren.
Amen.
Sasa unaona wakati hilo jambo linapofanyika hivyo, Daudi akasema, Bwana, afadhali nianguke mikononi mwako kuliko mikononi mwa adui. Na Mungu day one, siku tatu tu, day one, day one. Mnisikize. Siku ya kwanza Mungu akileta upanga, watu 70,000 walianguka, wanaume 70,000, 70,000. Si 7,000, si 700, ni 70,000. Mungu akachinja. Daudi akaona watu 70,000 wamelala. Daudi akararua nguo zake na akaenda akaomba mahali kwa mtu mwingine ili aweze kumtolea Bwana dhabihu, na akatoa nguo zake akavaa magunia na akaenda pale akalia na akasema, Bwana, sikiza kile Daudi alisema, Bwana, si mimi ndiye niliyefanya kosa, mbona watu hao wasio na makosa wauawe? Mara nyingi tukifanya dhambi, ni watu wenye wanaumia ni wale ambao hawakufanya dhambi.
Amen.
Wasio na hatia ndio wanateseka. Wale ambao hawakufanya dhambi ndio wanateseka. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See, Daudi akasema, Bwana, piga mimi na nyumba ya baba yangu, wachana hao watu. Sababu gani? Maandiko yanasema baada ya wanaume 70 kulala, Daudi alipoinua macho hivi mbinguni, akaona malaika amenyosha upanga, anaendelea kuchinja. Akasema, Bwana, shikilia hiyo, malizana na mimi, nichinje tu. Let me fall in your hands, Lord.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Please, Lord, don't do it. Usiue hata mmoja, usichinje hata mmoja. Kama utachinja hata mtu mmoja, Mungu chinja mimi. Malizana na mimi. Mimi ndiye nilifanya makosa. Mnanipata kweli?
Amen.
I'm saying hiyo ndiyo njia ya kuanguka mikononi mwa Mungu. Kama unataka Mungu akusaidie katika jambo lolote, kwanza anguka mikononi mwake. Na kuanguka mikononi mwake ni kuchukua lawama. Kukubali mimi ndiye niko makosani. So Mungu anaanza kutenda na wewe sasa, kwa akijua umekubali, akijua kwamba it is true you have accepted you are wrong. So anadeal na wewe kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejishtaki kwake. Huku ngoja adui wa kushtaki. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Do you love the Lord Jesus?
Amen.
Yeah, I'm reading verse 10. This is Jacob. Bwana wetu abarikiwe sana. I'm not worthy of the least of all your mercies. Anasema Bwana, sistahili hata kidogo, hata rehema zako kidogo, sifai. Jambo lenye nimefanya Bwana, na aibu yenye nimeleta kwa neno lako, na vile neno lako litatukanwa, na vile neno lako litaaibishwa, na vile kanisa litaaibishwa, vile Israeli itaaibishwa, Mungu, ninastahili nini? That is Jacob. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
He looked at what he had done and he said, I'm wrong. I'm not worthy of the least mercies of the least of all the mercies and of all the truth which thou hast showed unto me and showed unto thy servant. Bwana wetu abarikiwe sana. Sistahili hata rehema moja, rehema tu atunirehemu, sistahili. Sistahili yale mema ambayo umenifanyia. Sistahili. Mungu umetenda mambo mema kwangu. Umetenda mambo mema. Umenisaidia. Mungu umeniinua. Mungu umenijenga. Mungu umenifanyia hii. Sistahili hayo mambo yote. Si kwamba nastahili, si kwamba nimefanya wema. After all, nimefanya makosa zaidi. Blessed be the name of the Lord. See, hey, are we together? Glory to Jesus.
Amen.
Come to verse 11. Akasema, deliver me, I pray thee. You see, that's a repentant man. Niokoe Bwana, nikomboe. See, na kusihi Bwana, kutoka kwa mkono wa ndugu yangu, kutoka kwa mkono wa Esau, kwa sababu namuogopa. See, ili asije akanipiga mimi na mama na watoto. Na wewe ulikuwa umesema kwamba nitakutendea mema na nitafanya uzao wako kama changarawe ya baharini. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
You see Jacob repenting? He said, deliver me, Lord. I'm not worthy. See, brethren, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
We do error. We wrong. We fail. But the way to go back, njia ya kurudi ndio mara nyingi hatutaki kuichukua. Si kwamba hatutafanya makosa, si kwamba hatutaanguka. But how are you going back to God? Unarudi kwa Mungu kwa njia gani? Unarudi kwa njia kama mtu wa kujitetea? Unarudi kwa Mungu kama mtu mwenye unaona hauna makosa? Ama unarudi kwa Mungu kama vile Daudi, I mean vile Yakobo alikuwa anarudi. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Let me just read something to you about David, what he did. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
See? It is somewhere here. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
See? Oh, blessed be the name of the Lord. See, Daudi akihesabu watu. I wish I had written it somewhere. Yeah, Second Chronicles. See, Mambo ya Nyakati ya Pili. Is it Second Chronicles?
Bwana wetu abarikiwe sana. Bwana ni First Chronicles, I think 22, mid 21. Yeah. Bwana wetu abarikiwe sana. Tuko pamoja. Yeah. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 21. See? Angalia kile Daudi anasema verse 8. And David said unto God, Daudi akamwambia Bwana, I've sinned greatly. Nimetenda dhambi sana. Because I have done this thing, but now I beseech you, beseech thee, do away the iniquity of thy servant, for I have done very foolishly. That's the way to come back to God.
Amen.
Did David do wrong? Yes. Did he count the people? Yes. Ili Daudi alifanya makosa? Yes. Alihesabu watu, akaleta aibu. Hilo jambo halikumpendeza Mungu. Tuko pamoja.
Amen.
Now, we all make mistakes. We all err. But ni kile ambacho nataka kuonyesha saa hii ni kwamba the way back, the way you go back after the mistake, njia ya kurudia Mungu baada ya wewe kufanya makosa ni ya muhimu sana.
Amen.
Yeah, njia ya kurudia Mungu. You can still have God's favor kwa sababu Daudi alipata kibali tena. Yakobo alipata kibali tena. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Lakini njia ya kurudia Mungu baada ya sisi kufanya makosa, hiyo ndio njia ngumu sana. Hiyo ndio watu wanaona vigumu sana. Hiyo ndio inatisha, hiyo ndio inafanya watu waseme siwezi, siwezi, wacha afadhali nikufe, afadhali niuawe, lakini njia ya kurudi ni muhimu sana, muhimu sana.
Amen.
Je, utafanya makosa? Yes brother. Yes sister, I do wrong. Now, Mungu wa rehema anataka aone baada ya wewe kufanya hayo makosa, unarudi kwake kwa njia gani? How do you go back to him? Do you go back to him as a repentant sinner? Unarudi kwa Mungu kama mtenda dhambi ambaye anatubu, ama unarudi kwa Mungu kama mtu wa kujitetea na kujihesabia haki na kuwa na siasa mingi? Unarudi kwa njia gani? Glory to Jesus.
Amen.
Look at what David is saying here. And David said, I have sinned greatly. Ndugu, tusomee kwa Kiswahili kama unapata. Bwana wetu abarikiwe sana. Nimefanya dhambi mbaya sana. Bwana, nimefanya dhambi kwa sababu nimefanya hili jambo, bali sasa nakusihi, ondoa uovu wa mtumishi wako, kwa sababu nimefanya kwa njia ya kipumbavu. Does it say like that, brother?
Yeah.
Sema, soma tu.
Nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusihi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa.
Unaona? That is repentance.
Amen.
Mimi nataka mpate hiyo. You see that you make a mistake, brother, sister. You will do wrong. It is true utafanya makosa. Na watu wengi katika Biblia ambao tunasoma mashujaa wa imani, mashujaa ni watu waliofanya makosa. Chukua mtu kama Ibrahim, baba wa imani. Ni mara ngapi alidanganya? Ni mara ngapi alianguka? Ni mara ngapi aliondokea njia? Lakini angalia vile alivyorudi kwa Mungu. Si baada ya kosa, usiangalie kosa, angalia vile alirudi. Kwa sababu Mungu anajali sana vile unavyorudi. Kama Mungu atakubariki, kama Mungu atakuneemesha, inajali sana vile unarudi baada ya wewe kufanya kosa. Ni muhimu sana.
Amen.
Are we together?
Amen.
And I like that. And the Lord spake unto Gad, David seer, saying, na Bwana akamwambia, akasema, and Enda waambie Daudi, hivi asema Bwana, nakupa vitu vitatu. Chagua moja kwa hizi vitu nili nikufanyie wewe. See? Aidha uchague, verse 12, uchague miaka 3 ya njaa au miezi 3 uharibiwe na adui zako. See? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Wakati upanga wa adui zako utakapokupata, au uchague siku 3 ya upanga wa Bwana na tauni. Are we together?
Amen.
Mungu amempa vitu vingapi? Vitu vitatu. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Verse 13. Na Daudi akasema, akaambia Gad, mimi niko katika, nimelemewa, nimeshindwa, wacha nianguke mikononi mwa Bwana, kwa sababu fadhili zake ni kuu sana, lakini sianguke katika mkono wa mwanadamu. So Mungu akatuma tauni juu ya Israeli na wakaanguka wanaume 70,000 siku ya kwanza, 70,000. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Are we together? See? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
See? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukienda mahali utakuta Daudi akiambia Mungu, Bwana Mungu. Yeah. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Yeah, of course. Okay, ukisoma hapo utapata na Daudi akisema, si mimi ndiye niliyefanya makosa. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
See? Yeah. Verse 15. And God sent an angel unto Jerusalem to destroy it. See? Kosa la kuhesabu tu watu. To destroy. And as he was destroying, the Lord beheld, and he repented him of the evil, and said to the angel that destroyed, it is enough. Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Si ukisoma mahali utaona Daudi akiwa ametubu. Bwana wetu abarikiwe sana.
Mm.
Bwana aliua mpaka akaona hapana. Verse 16. And David lifted up his eyes and saw the angel of the Lord stand between the earth and heaven, having a drawn sword in his hand, stretched over Jerusalem. Then David said to the elders of Israel, who are clothed in sackcloth, fell upon their faces. And David said unto God, Is not I that commanded the people to be numbered? Even it is I that have sinned and done this evil.
Amen.
But as for these sheep, those people are died. What have they done? Let thine hand, I pray thee, O Lord my God, be on me. Amina.
Amen.
And on my father's house. Listen, brother. Mnanipata kweli?
Amen.
Natamani kama mngepata hiyo statement ya Daudi. Angalia vile Daudi anatubu. Anasema, Bwana, sikiza tu vile anavyosema. Si ni mimi ndiye niliamuru watu wahesabiwe? Na si ni mimi ndiye nimetenda dhambi na kufanya uovu? Lakini hawa watu wa Mungu, si hawa kondoo, wamefanya kosa gani? Basi Bwana, wacha mkono wako na kuomba Bwana, wacha mkono wako uwe juu yangu na juu ya nyumba baba yangu, lakini usiwe juu ya hao watu. Mimi naona kama mnisikizi. Blessed be the name of the Lord. You are not listening to me. Are you seeing what we are saying?
Amen.
Look at what David is saying. And listen, brethren, that is the way God wants us to do. Mtu akija mbele ya Mungu kwa njia kama hiyo, is that right? Bila shaka lazima Mungu ambariki.
Amen.
Lazima. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Hivyo ndivyo, hiyo ndiyo ilivyo mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka kuemphasize hiyo point tunapofunga. It is not that it's not the wrong that you have done. See?
Si lile kosa ambalo umelifanya. It is true that you have done wrong. Hallelujah.
Amen.
But you see what matters most, nataka mshike hii. Please iingie kwa mioyo yenu, hata kama mtaka kunisikiza kama, lakini sikiza kile ambacho Daudi anasema bila analia. Hiyo ndiyo ilifanya Mungu akapenda Daudi sana. Akasema, wacha mimi nilipie. Ni mara ngapi tumefanya makosa na mtu mwingine anateseka, lakini tunajitetea. Kama tungalisema Mungu, si ni mimi ndiye nilifanya hii kosa, si huyu mtu hana hatia, si mimi ndiye nilifanya hivi, si mimi ndiye nilifanya hivi, Mungu angeturehemu pakubwa sana. So kama vile nimekuwa nikisema, it is not so much what you have done. You may have done wrong, I believe it. But brother, sister, how are you coming back to God? The way back home, njia ya kurudi kwa Mungu, njia ya kurudi nyumbani, kumrudia Bwana ni ya muhimu sana. Kile Mungu anatazama, anataka aone moyo wako unarudi namna gani.
Amen.
Unarudi ukiwa unatetemeka, unarudi ukiwa una kicho, unarudi ukikubali kwamba wewe ndio uko makosani, unarudi ukikubali kwamba umetenda uovu, kama vile Daudi anasema, ili ni jambo nilifanya kipumbavu, kipumbavu kabisa, sikupaswa kufanya hivi. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Glory to God.
Amen.
See, let me just read something else here. Jina la Bwana libarikiwe sana. I'm sure we shall finish it on Sunday. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka tuone jambo lingine hapa kidogo. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Amen. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Now, nataka niwasomee hii kidogo. Samson, tunasoma kuhusu Samson. Mnanipata? Samson alikuwa amezoea ujanja wake. Kila mara mradi Roho Mungu alikuja juu yake. Si, na akiharibu adui zake, akiua. Alifika mahali ikawa mazoea. Alijua anafanya, ataenda afanye uasherati na atoke na aende na Mungu ampe ushindi. Atadanganya na atoke na Mungu ampe ushindi. Hata kama wakati ule mwingine alikosa kutii wazazi kabisa, mama yake na baba yake wakamsihi wakasema, usiolewe, usioe huyu msichana tafadhali. Akakataa, akasema mimi nitaoa huyu msichana. Wazazi wamekataa. Yeye akasema hapana, mimi ndiye nachagua, kwani mnanichagulia bibi namna gani? Wazazi wakamwachilia. Blessed be the name of the Lord. Angefanya hiyo makosa na anarudi na nguvu za Mungu zinakuja juu yake mpaka ikawa mazoea. Oh, glory to God.
Amen.
May God help me so much.
Amen.
Siku moja, Bwana wetu abarikiwe sana, akiwa kwenye miguu ya Delila, amekaa kwa mapacha ya Delila, Delila anampanguza nywele, akamwambia niambie nguvu zako, na akamwambia unajua sijui nini na nini, wakinifunga na kamba nguvu zangu zitaisha. Wakamfunga, akararua, sijui akawaambia nini, akafanyika. Si mpaka akainterfere, akaleta, akaharibu covenant. Si akaharibu agano la Mungu. He destroyed the very covenant, even the covenant, kwa kuruhusu Wafilisti wanyoe nywele yake. Si Mungu alikuwa amempa hiyo nywele vile vishungi saba, kama usinyoe hiyo nywele, hiyo nywele ni agano kati yangu na wewe, kwamba wewe ni mnaziri, mimi ndiye nimekuambia ufanye hivyo.
Amen.
Na akapembelezwa, akafikiri hata nini nifanyika, it be just as normal. And we shall read that on Sunday, utaona. Sema itakuwa sawa tu. Akasema unajua hakuna wembe imewahi kupita kwa hii kichwa yangu, wakininyoa hizi nywele basi nguvu zangu zitaisha. Na mwanamke akatumanisha, wakaleta wembe mpya na akanyoa vishungi saba akamaliza, na akakaa pale. Na mwanamke akamwambia Samson, Wafilisti wamekujia. Maandiko yanasema akasema nitainuka tu kama kawaida, nitainuka tu kama vile huwa nainuka. Hakujua nguvu za Mungu zimemwacha. Bwana wetu abarikiwe sana. So that's what I'm saying.
Samson alikuwa amezoea ujanja wake, na mradi Roho Mungu Bwana alikuwa juu yake, aliharibu adui zake. Akaenda mpaka akaingilia ile agano na akafikiria kwamba atatoka nje katika ibada. See, blessed be the name of the Lord. And thought he could still go out to the service and go on as usual. Akafikiri atafanya tu hivyo na iwe tu kama kawaida. See that? He forgot he was standing in the battlefront. Alisahau kwamba au katika vita. Is that right?
Amen.
When Samson knew that he had backslidden. Unajua saa zingine hatujui kama tumeanguka. Samson alipojua ameingia katika hali ya kuanguka, and he was, when he knew his backslidden state could not meet the challenge of the hour. Samson alipofika mahali na akajua kabisa sasa, see, Bwana wetu abarikiwe sana. Hii hali yake sasa hawezi kukabiliana na changamoto ya adui, hamwezi shetani tena. Akafika mahali akajua hii hali yangu sasa, hali niliyomo, nimecheza karata kanisani mpaka sasa sina chochote. Is that right? When he knew that his backslidden state could not meet the challenge of the hour, he changed his approach in prayer. Huo ndio wakati alibadilisha maombi yake. Alikuwa amezoea maombi tu ya kawaida. Kila siku, Bwana nisamehe, unajua nilifanya upumbavu, nilifanya. Kila siku anaamka, Bwana nisamehe, oh Bwana nirehemu, Bwana nakulilia, Bwana naelewa. Is that right? Lakini alipoona sasa ameanguka kabisa na adui ndio hawa, ilibidi abadilishe maombi yake. Mnanipata?
Amen.
See? He learned that he had failed God. Akajua amemwangusha Mungu. He did not only want God to destroy the enemy. Katika maombi ya Samson sasa, hakuomba tu adui, Mungu aangamize adui. But listen, but he gave his life to pay for the foolishness and the carelessness. Nafikiri mtasema amina. See, alitoa maisha yake alipie mambo ya ujinga na mambo yenye amefanya kwa upumbavu. Alijua gharama sasa ni maisha yangu. Sina. Alijua sasa hakuna njia ingine Mungu atanisikia. Na ndugu na dada, nataka tupate onyo hapa. Tunaweza kuzoea dhambi for so long, tuzoee dhambi sana, but a day will come, my brother, my sister, a day will come that you will pray a prayer that will never be answered. God will leave you. All will be over. Yote yatakwisha. Is that right? Then you utatambua ya kwamba you have been foolish. Utatambua ya kwamba you have been careless. Utatambua ya kwamba you have wasted time. Utatambua umepoteza muda. Utatambua umefanya kiujinga. Utatambua. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He regarded God's word more than his life. Akaona afadhali neno la Mungu liwe la dhamana kuliko maisha yangu.
Amen.
Do you know how Samson prayed? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
See? Let us read the last scripture. Judges. Waamuzi. Judges 28:16. Ndugu tusomee. Judges 28. Oh, no, Judges 16, sorry. Judges 16. Yeah, verse 28. Soma.
Samsoni akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Mnasikia hiyo? Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
See? Akabadilisha maombi. See? Na Mungu saa zingine, ndugu na dada, unazoea maombi fulani na haijafanya kazi.
Umezoea mtindo fulani wa kuomba na haijafanya kazi. Badilisha maombi yako.
Amen.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Samson akasema, "E Bwana," akamuita Bwana na akasema, "E Bwana Mungu, nikumbuke mimi hii mara moja tu. Just one more time, Lord. I've failed you so many times, but this just one more time. Hii mara moja tu, nisaidie tu hii mara moja. Sitaitisha siku ingine kwamba ni unisaidie, hii tu peke yake. Najua sasa lazima nilipie maisha yangu." Is that right? Na akasema, "Bwana, nitie nguvu na kusii mara moja tu, ewe Mungu, si niweze hii mara moja kulipiza Wafilisti si macho yangu." Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Si niweze kulipiza. Are we together, brethren?
Amen.
He had to pay with his own life. See? Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Now there's a quote here in Just One More Time, Lord. See? 630120E. Iko hapa nitasoma. Then but Samson prayed right. Samson akaomba maombi sawa aliposema, "Lord, let me die with the Philistines."
Amen.
Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Now, which Philistine is in your life? Mfilisti gani ako maishani mwako? Adui gani ambaye amekushinda maishani mwako? Je, ni uongo? Je, ni hasira? Je, ni chuki? Je, ni uasherati? Je, ni wivu? Je, ni mambo ya hiana? Au je, ni mambo gani? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Which enemy? Who is this enemy in your life that you say, "Lord, let me die with this enemy"?
Amen.
Mungu, uondoe hii ama wacha nikufe. Kama Mungu huwezi kuondoa hii, wacha nikufe Mungu. Please, Lord. That's how David prayed. That's how Samson prayed. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Let me die. Sa Daudi akasema, wacha mimi na nyumba yangu tukufe. Akaomba maombi sawa. Bwana wetu abarikiwe sana. Yule mwanamke aliyekuwa si na mtoto wake mwenye alikuwa amepagawa msichana yake, alipokuja kwa Yesu, na Yesu akamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto na nipatie umbwa. Huyo mwanamke akaomba njia nzuri, akasema, lakini Bwana, hata umbwa wanakula chakula cha watoto kinachoanguka chini ya meza. Hiyo peke yake ilimpa Mungu kumsaidia. Sometimes, ndugu na dada, we know our weaknesses. Wewe umekaa hapo, mi niko hapa, unajua udhaifu wako, unajua shida yako ni nini, udhaifu wako. Labda shida yako si uasherati, labda shida yako si uongo, labda shida yako si nini, labda shida yako ni uongo, I mean, labda shida yako ni uchoyo, labda shida yako ni hasira, labda shida yako ni kuwa tu mdanganyifu, labda shida yako ni kupenda pesa. Which is your weakness? That weakness, that's your enemy.
Amen.
That you say, I must die with the enemy.
Amen.
Wacha nikufe na adui. What is your weakness? See, adui wangapi wako juu yako? Je, anaweza kuwa adui wa pesa? Na pia una adui wa uongo? Je, una adui ya hasira? Je, una adui ya chuki? Una adui wa uchoyo? Au ndio adui wako nawe wamekuvamia? See that? Why don't you pray like they pray? Tuseme, Bwana, let me die with the enemy. Mungu, Bwana wetu abarikiwe sana.
Amen.
Kuna ndugu mwingine, labda tutasoma hiyo on Sunday. Alikuwa analima na punda yake, analima shamba. See? Bwana wetu abarikiwe sana. Ni ndugu Mkristo, alipenda Mungu na alikuwa analima. See? Akafika mahali akatwanga punda kwa hasira. Alikuwa huyo ndugu alikuwa na hasira na akatwanga punda, akatwanga punda. Punda ikasimama ikageuka ikamwangalia. Na kitu ikamwambia, hii punda ika na kuuliza, hii ndio Ukristo yote yenye unadai uko nayo? Punda haikuongea, iligeuka tu ikamwangalia tu hivi. Na kitu ikamwambia, punda anakuuliza, hii ndio Ukristo yako yote?
Yaani kunitwanga miaka hii yote nimekutumikia, nimekuserve, unanitwanga tu hivi. Hii ndio Ukristo yako yote kabisa. Saa zingine sister, brother, hii Ukristo yako yote ni hiyo hasira ulio nayo tu, ama hii chuki, ama hii wivu, ama huu uongo. Is that all? Hiyo ndio Ukristo yako yote. Blessed be the name of the Lord. Mnajua kile ndugu alifanya, alisema Bwana akatupa chini mcheledi na akaketi chini na akaambia Bwana, Bwana Mungu, usiponipa Roho Mtakatifu hapa mahali nimekaa, ubadilishe maisha yangu. Usipobadilisha maisha yangu, utakaporudi utakuta mifupa yangu hapa. Siondoke hapa mpaka kama ni kifo kinipate hapa, sitoke hapa, kwa sababu siwezi kuendelea kuishi maisha kama haya. Na Mungu akamjaza na Roho Mtakatifu. Sometimes kuna vitu maishani mwetu, ndugu na dada, ambavyo vinashikilia Mungu asifanye jambo moyoni mwako, maishani mwako. Vitu tu ambavyo hata wewe mwenyewe unajua, lakini hujawahi kutamani kufa na huyo adui. Hujawahi kuambia Mungu, let me die with this enemy. Hujawahi kuambia Mungu, Lord, I can't go on like this. Something must be done. Lord, you must help me. I can't go on like this. Hii katika hili jambo nimekuaibisha siku baada ya siku. Kama najikuta nimeanguka ni hii hasira. Nikikuta nimeanguka ni hii tamaa. Nikikuta nimeanguka ni hasira. Nikikuta nimeanguka ni uongo. Mungu, nitaendelea hivi mpaka lini? Do you mean, Lord, that I have to go on like this? Pray like Samson. Pray the right prayer. Pray like David. Say, Lord, let not these people that kill me. Let me die, Lord. See, these people are innocent. Mimi ndiye niko na hatia. Mungu niue mimi na uwe na nyumba ya baba yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
What is your prayer? Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Maombi yako ni gani? See? Which enemy is in you? Una adui gani? See, that has the victory over you. Adui gani ambaye amekushinda? Ambao unaona kabisa amekushinda? Omba kama Samson. Ambia Mungu, Mungu, wacha nikufe na adui. Enda kwa magoti yako sister, enda mahali popote da, ndugu na wasii, kaa kwa magoti yako. Hey, are we together?
Amen.
Kaa pale, sema Bwana, siamuki hapa. Si fanya kitu, fanya kitu, hata mwenyewe nijue kuna kitu kimefanyika, nijue moyoni mwangu umetenda kitu. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The problem is we are too much in a hurry. Tuna haraka sana, tuna shughuli nyingine nyingi sana ambazo si za muhimu, na tunakosa kukua na shughuli ya maana ya kusahihisha maisha yetu na Mungu. Tunakosa kushughulikia nafsi zetu ambazo ziko katika hatari ya kwenda jehanamu. Tuna shughuli nyingi, tuna vitu vingi tunafanya, lakini hiyo nafsi yako iliyo ndani yako itaenda jehanamu. Mimi nawaambia, huu moyo ulio nao utaenda jehanamu. Can you do something about it? Can you talk to God about it? Tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya kitu. Ambia Mungu, Mungu, siwezi kuendelea hivi. Nijalie neema yako. Blessed be the name of the Lord. Shall we pray? Napokuja kuomba, can you think about your greatest enemy? I'm only talking, I'm just a man. But God can speak to you. God can help you, brother, sister. Don't think, don't presume. See, don't look at my weaknesses and say, after all, he has also weaknesses. It's true. But every one of us, do something about your weakness. Do something about your, that thing that has always overcome you. Fanya kitu kuhusu hilo jambo ambalo kila wakati nakuangusha. Kila wakati nakuangusha. Kuna nafasi. Samson alikuwa nafasi, Daudi alikuwa nafasi. Watakatifu wa kale walioishi walikuwa na upungufu na udhaifu maishani mwao. Walifanya makosa. Ndugu, nimesema kosa liko ndio, lakini njia unayorudi kwa Mungu, njia ya kurudi kwa Mungu ndio muhimu sana. Mungu atusaidie sana.
Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bids me come to thee, O Lamb of God, I come, I come, just as I am, and waiting no to rid my soul of what thou spoke to thee, whose blood can cleanse his spot, O Lamb of God, I come, I come. Precious brother, precious sister, wherever you are, I'm just your brother. I'm just as weak as you are. I make mistakes like you do. But brother, God has given us a way out. God has provided a way. He has given us the message. He has sent us the truth. We know how to go back. We know the way that God has provided for us to go back. Brother, sister, why are you carelessly waiting? Why don't you look at that weakness you have and lay it before God and die with it and say, Lord, I can't go on like this. For far too long I've failed you. I've brought you shame. I've done wickedly, Lord. But just as I am, Lord, I come to thee. Oh, precious brother, sister, can you say, Lord, just as I am? See, help me, Lord. I don't merit anything. I'm a failure. I brought shame, great shame. Lord, aibu yenye nimekuletea Bwana ni kuu sana, sijui nijifiche wapi, sijui nitendeje, lakini Bwana, wewe ni Mungu wa rehema, ni rehemu tu. Nipe nafasi moja tena, nikufe na adui ambaye amenifanya nilete hii aibu, huyu adui ambaye amenifanya niangamize ushuhuda wako. Mungu, nipe neema mara moja tu, takushukuru, talibariki jina lako. May the Lord grant that to us. Amen. Let's pray. Bwana wetu Yesu Kristo, turehemu sana. Tuna upungufu mwingi kabisa katika maishani mwetu, tunakulemewa kwingi sana, lakini mara nyingi Bwana hatujirudii vya kutosha kuweza kujua. Oh Bwana, mwimbaji mmoja aliimba akasema, the way of the cross leads home. The way of the cross leads home. That's the way of the word. Oh, precious Jesus, may we take the way of the cross, Lord. May we take the way of the word. You have given us the word. We can come back home, Lord. We can have victory over the enemy. We can overcome, blessed Lord Jesus. We can triumph over the enemy if we take the way of the word. Oh, precious Jesus, help us, Lord, as we surrender ourselves to you. Reach out your hand and touch us, Lord, Father, and bring us back to our understanding. Take away the foolishness, Lord. Take away the carelessness. Take away, Lord, dear Master, our failures. And let us, Father, look back to you. And, Lord, correct what we have done, the wrong we have done. Oh, God, have mercy. Have mercy upon these brethren here. Have mercy upon the brethren in the broadcast land out there, Father. Each one of them, remember them, precious Jesus. Give them grace, Father. It's my prayer. Grant it, Lord. The way of the cross leads home.
The way of the cross leads home. It is sweet to know as I onward go that the way of the cross leads home. Can we sing that? The way of the cross leads home. The way of the cross leads home. It's sweet to know as I onward go that the way of the cross leads home. Thank you, precious Jesus. The way of the cross, the way of the word. It's a rugged way. It's a difficult way. It's a way that is despised. It's the narrow way, Lord, but it leads home, precious Jesus. Grant it unto us, Father, as we commit ourselves to you. So we go away, Lord, go with us. May your blessings keep us, Lord, until we meet again. In the precious name of Jesus Christ our Lord, we pray.
Amen.
God bless you so much.